Habari mtazamaji wa Global TV Online. Ni siku nyingine tena tunakutana katika draw ya pili ya promotion ya Baba Lao. Na hizi hapa ni kuponi kama ambavyo unaziona hapa zikiwa zimejaa kwa wingi wake mkubwa kabisa, na ndani ya kuponi hizi basi kuna watu sita wataibuka kuwa washindi wa kuponi hizi kwa shilingi 50,000 50,000. Kwa hiyo fuatana nasi ili uweze kujionea nani ataibuka mshindi. Inawezekana ikawa ni wewe, kaa hapo hapo.
Mshindi ni Hassan C. Katau, pia box 5572, Dar es Salaam. Namba ya simu 0683 28 02 90. Umri miaka 51.
Habari mzee. Unaongea na promotion ya Baba Lao. Wewe ulishiriki promotion ya Baba Lao?
Sikumbuki.
Magazeti ya Champion pamoja na Spoti Xtra ya michezo.
Nimeshiriki mara nyingi, mara nyingi sana.
Ulishashiriki? Ah, mzee, mbona niangusha mpaka unasahau promotion bora kama hii?
Sasa mimi baba lao nimesahau. Hata leo, hata jana gazeti zangu za kununua ni Champion na Mwanaspoti.
Okay.
Na hizo Spoti Xtra Alhamisi na Jumapili.
Ndio. Sawa sawa. Sasa mzee, wewe shabiki unashabikia timu gani kwanza mzee?
Yanga.
Ah, unashabikia Yanga eh? Vipi bakuli limepita? Sasa mzee bwana, hilo usinijibu, nataka nikujulishe tu kwamba kuponi yako imechaguliwa hapa kama mshindi wa shilingi 50,000. Yes, kwa hivyo tutakupigia simu baadaye kuweza kujulisha namna gani ambavyo utaweza kuipata hiyo shilingi 50,000.
Sawa sawa, haina shida.
Hongera sana mzee, endelea kununua magazeti ya Champion pamoja na Spoti Xtra.
Asante sana, nashukuru.
Ah, sasa unaishi maeneo gani hapa Dar es Salaam?
Naishi maeneo ya Kariakoo, Livingstone Road.
Ah, maeneo ya Livingstone huko. Sawa sawa, asante sana mzee.
Asante.
Mshindi ni Mwinjuma H. Mgayama, anwani Tanga, 0713 91 90 44.
Halo.
Halo, habari mzee?
Sasa habari yako?
Salama, mimi napiga simu kutoka promotion ya Baba Lao, magazeti ya Champion pamoja na Spoti Xtra.
Ndio.
Nani mwenzangu tafadhali?
Naongea na Mwinjuma Hasani kutoka Tanga.
Bwana Mwinjuma, unashiriki promotion ya Baba Lao eh?
Huwa natuma usali msomaji sana wa gazeti hizo kichwa na ni mwana na Champion.
Okay. Sasa unafanya nini wakati huu kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona katika msimu huu ambapo corona imepamba moto?
Ndugu yangu, kawaida huwa tunatumia hizi vidole vya kujikinga na maji tiririka tumeweka hapa nje kwenye maduka yetu.
Ndio.
Na kuendelea kuhamasisha watoto majumbani. Nyumbani kwangu pia tumeweka hizo ndoo za maji, sabuni za kunawia.
Okay. Sawa sawa. Unajishughulisha na shughuli gani hapo Tanga?
Hapa sasa mimi ni mfanyabiashara wa spare za simu za mkononi.
Okay. Sawa sawa. Basi napenda kukujulisha kwamba umekuwa mshindi wa shilingi 50,000 katika draw ya wiki hii.
Wow, asante sana ndugu yangu.
Yes. Asante sana. Pengine una lipi la kuambia wale ambao wanafikiri labda promotion hizi ni vitu vya uongo uongo au si kweli na vitu kama hivyo?
Yaani hapo sasa ndio nawahakikishia, kwa sababu wajua mara nyingi sana mimi sipendi kudharau hizi kampuni, kwa sababu kuna kipindi pia kwenye gazeti hili hili nishawahi kupata t-shirt ya Manchester, ya Simba.
Ndio.
Nimepata sana nikiwa nawathibitisha kwamba vitu hivi sio vya uongo, ni vya ukweli.
Sawa sawa. Basi sisi tunakushukuru sana, tutakupigia baadaye kuweza kufanya utaratibu namna ya kutumia shilingi 50,000. Hongera sana.
Asante sana ndugu yangu.
Haya, asante sana. Kazi njema.
Mshindi ni Yuda Tadeo Ero Mrema, Namba ya simu ni 0652. Ametumia pia boss. Namba ya simu ni 0767 94 91 38. Ana umri wa miaka 51.
Hello.
Habari Bwana Mrema.
Kwema, habari ya kwako?
Njema, mimi naitwa Lucas, napiga simu kutokea promotion ya Baba Lao. Magazeti ya Champion pamoja na Spoti Xtra. Huwa unashiriki eh?
Champion eh?
Magazeti ya Champion pamoja na Spoti Xtra.
Champion na shiriki, nishashiriki mara kadhaa.
Okay.
Ndio.
Sasa habari za wapi?
Habari za Moshi?
Moshi, Moshi kwema huko. Mnafanyaje kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona msimu huu?
Huku ni kuvaa barakoa na kunawa mikono kila wakati.
Okay. Hapo Moshi, Bwana Mrema unajishughulisha na shughuli gani?
Nafanya biashara ndogo ndogo.
Biashara ndogo ndogo eh?
Ndio.
Sawa sawa. Sasa nakupigia simu hii kuweza kukujulisha kwamba umeibuka kuwa mshindi wa shilingi 50,000 katika draw ya wiki hii.
Ndio.
Yes, kwa hivyo tutakupigia simu baadaye kuweza kujulisha namna gani ambavyo utaweza kuipata zawadi yako ya shilingi 50,000.
Nashukuru sana.
Pengine umepokeaje taarifa hiyo Bwana Mrema?
Nipokee kwa furaha kwa sababu unajua shindano ni shindano.
Ndio.
Na ni msemaji wa muda mrefu wa Championi, sasa kama unapata zawadi kuna furaha.
Ndio.
Ndio.
Pengine watu ambao labda wana sita sita kucheza michezo hii ya bahati nasibu, wewe una lipi la kuwaambia?
Nawaambia tu wanaposoma basi magazeti ya Championi na hiyo Spoti Xtra, wasitupe basi, wadau wa kujaribu bahati yao katika kushiriki hili shindano la walao.
Ndio. Okay. Basi tunakushukuru sana Bwana Mrema, kazi njema.
Nashukuru na wewe pia.
Asante sana.
Asante.
Naitwa Anthony Adam, ni mkuu wa idara ya usambazaji na masoko kutoka Global Publishers. Leo siku ya Jumanne ya tarehe 21 hapa makao makuu Global Publishers tumechezesha draw ya pili ya shindano letu kubwa, promotion kubwa inayojulikana kwa jina la Baba Lao. Na katika draw hii ya pili tumefanikiwa kupata washindi sita kutoka mikoa tofauti. Tumepata washindi kutoka mkoa wa Mwanza, tumepata washindi kutoka mkoa wa Kilimanjaro, tumepata washindi kutoka mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga, lakini pia mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni draw ya pili tu, bado draw zinaendelea na tutaendelea kutafuta washindi kwa kadri itakavyowezekana, na pia tutaendelea kutoa zawadi kemkem kama ambavyo uliona draw ya kwanza tulitoa zawadi za simu kwa washindi wetu, lakini draw ya pili tunaenda kutoa zawadi ya pesa taslim shilingi 50,000 kwa kila mshindi. Kwa hiyo ninachokusii ndugu msomaji wa magazeti ya Champion na Spoti Xtra, ndugu mtazamaji wa Global TV, hakikisha haukosi nakala yako ya Champion pamoja na gazeti la Spoti Xtra ambalo linapatikana kwa bei ya shilingi 500 tu na gazeti la Champion linalopatikana kwa bei ya shilingi 800. Hakikisha unaenda ukurasa wa pili na kujaza coupon kama ambavyo inaeleza ili uweze kushiriki moja kwa moja draw za promotion hii ya Baba Lao ambayo mwisho inaenda kutoa mshindi wa gari mpya kabisa aina ya Toyota Fun Cargo.
Naitwa Elibariki Sengasenga, ni mwakilishi kutoka Bodi ya Michezo ya Bahati Nasibu Tanzania. Uwepo wangu mimi leo hapa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba sheria na taratibu za michezo hii ya bahati nasibu zinafuatwa. Na hii sio mara ya kwanza. Nilikuwepo kwenye draw ya kwanza, tulikuwa na mshabiki wa Yanga kama sikosei, na leo ni draw ya pili tukawa na mshabiki wa Simba. Hivyo nichukue fursa hii tu kuwapongeza Global, vile vile nawapongeza na washindi wote wenye bahati zao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.